Hasa ukichukulia kwamba sanaa ni ina ile tuseme mguso wa muumba.
Mhm.
Yeah, kwa sababu muumba mwenyewe ndio msanii mwenyewe, ukiangalia kila kitu alivyokiumba, alafu uweze kufanya tu kudanganya danganya, inakuwa kidogo sio vizuri.
Amekiumba, yeah.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo ni yale mazingira labda kwa hapa nyumbani, kwa mfano tuna BASATA, Baraza la Sanaa, labda linaweza likawa linajikita kwenye jambo la, wanaweza kawa ni wawekezaji, kwa sababu nafikiri hicho ndio kinachokosekana kwa hapa.
Sure.
Kwa kule, kutokana na sanaa ilivyotazamwa, watu wanawekeza na wanawekeza hela kwa wasanii na wanapata faida.
Okay.
Wasanii wengi tunaowasikia hata kina Bob Marley, kina nani, kuna watu waliweka pesa na kuwawezesha wale kufika pale.
Mm.
Sasa hapa tunakosa watu kama hao, mara nyingi tunakuta tunakosa watu kama hao. Kwa hiyo na ni mfumo ambao tulikuwa nao hapo nyuma, kipindi hiko cha nyuma.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nikasema labda kwa sasa hivi BASATA ingeweza kuwa kama mwekezaji kwenye sanaa kuliko kuwa ni monitor.
Yeah.
Lakini awe mwekezaji.
Mwekezaji.
BASATA ijue kwamba tuna rehearsal room zetu,
Jukumu letu ni hili yani. Yes.
Yeah.
tuna vyombo vyetu kama BASATA, tunaweza tukakodisha kwa ya fulani, leo ina event, tunaingiza hela ile inasababisha vijana wajue, tukitaka kufanya kitu BASATA pale wapo,
Okay. Mm. Na ipo na ni price
Na
tunakodi
fulani, price
watafanya, yeah.
vyombo, tunaenda kupiga gigi, tunatengeneza hela, vitu kama.
iwe okay. Yeah.
Kwa hiyo anakuwa anacheza hapo.
Yaani kuna wepesi.
Lakini nani, rais wa awamu ya sita
Ndio. Ndio.
ametoa fedha
Kweli, kweli.
Mkopo.
kwa wasanii.
Kweli, kweli.
Ifikie kipindi sasa wasanii wao wenyewe wanapoenda kukopa
Kweli.
Waonyeshe mabadiliko.
waonyeshe mabadiliko kwenye muziki na sanaa yetu. Usiende kuchukua pesa alafu ukafanya vitu vingine baada ya kuwekeza kwenye muziki.
Hilo nalo ni jambo muhimu
Mm.
Sababu imagine hizo fedha unaenda unakopa, unanunua vifaa vya band.
na
Maana tungeongeza ujuzi na
ndio.
Yeah.
vijana wengi na wanamuziki wengi ambao wanajifunza muziki
Muziki.
Kweli, kweli.
Yeah.
live.
Na mimi pia nafikiri kwa hapo, nafikiri kwa point ya Gwantu kwamba BASATA labda ingewekeza kwa staili hiyo ambayo umeongelea wewe, nafikiri maana mama rais mheshimiwa ametoa mkopo ni njia pia mojawapo ya kuwekeza, kwamba ukipewa pesa wewe instead of kwenda kukopa vyombo, kukodisha vyombo BASATA, basi ile lako sasa ukainulie vyombo au ukainue mahitaji yako ya muziki.
Kweli. Yeah. Yeah. Kweli. Kweli. Kweli, na ni jambo ambalo pia linahitaji uwe katika uwanda, ya tuseme katika hiyo hali ya seme hiyo idara, ili uweze kujua changamoto zake.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kwa mfano naweza nikasema, unajua hata mkopo unaweza ukaja, lakini wasanii wengi wana hali ngumu. Mimi ninao wafahamu, pengine naweza
Okay.
Okay, okay.
nikasema yani si watu hata kama wanaweza kukopesheka benki.
Mm.
Baadhi yetu tumebarikiwa, tuna viwanja hapa na pale, unaweza ukaenda hapo ukasema maneno mawili matatu, lakini wengi wetu wasanii wana hali ngumu. Kwa hiyo sikatai mkopo wa mama ni jambo zuri kwa wale ambao wanaweza kuwa kwenye kiwango cha kuweza kuchukua na kuweza kufanya jambo, lakini pia bado iangaliwe hali ambayo inaweza ikaweka ile mazingira ambayo kama ninavyosema
Okay.
Yes.
watu wa chini wakaweza kujinyanyua, kwa
Mm.
Yeah.
sababu wanaweza wasiweze kuchukua mkopo, lakini wanaweza kawa wanapata hizi gig za weekend na wakawa ni wazuri na wakaonekana,
Mm.
Zikawanufaisha.
Okay.
mtu akaona ya kitu fulani pale kinaonekana kizuri. Sisemi kwamba hela ya mama ni mbaya, ni nzuri sana, mimi mwenyewe naitamani kama nikikaa vizuri kuweza na utaratibu wa kuweza kuilipa, lazima niichukue.
Unaenda kuchukua. Mm.
Ya, lazima niichukue nifanye nayo kazi, kwa sababu hizi kazi zetu za sanaa hazina mwisho.
Yeah.
Na lazima kwa sababu itafika kila si upo kwenye chama cha muziki wa reggae na imani kwenye association yenu Boreda
Unakuta kabisa ya Boreda, ya kwenye Boreda, yeah.
Mm, Brother.
imewafikia hiyo na watu wameshaanza kuprocess, sio?
Kweli kabisa kabisa, watu wameshaanza kuprocess.
Mm.
Okay.
Yeah, yeah,
Okay. Na nini ambacho kimekufanya kwenye reggae, I mean muziki wa reggae kuna raga, kuna roots, kuna
ndio
Sweet.
calypso.
kweli.
Yeah. Nini ambacho wewe umefanya umebase sana kwenye roots reggae?
Asante.
Mm.
Nafikiri kwanza ni ile hali ya ujumbe ambao ulikuwa unatolewa kupitia mahadhi yale ya roots.
Mhm.
Okay.
Yeah. Hata kama ikiwa roots katika hiyo kama anavyosema kaka sweet roots.
Mhm.
Yeah. Na sisemi kwamba raga ujumbe haukuwa mzuri, lakini wakati raga inaingia katika mtazamo wa wakati ule, ilikuwa inaonekana kwamba kile kipindi cha akina Peter Tosh na kina Bob Marley au whatever kilikuwa kama ni hardcore au sasa wanahitaji sasa katika
Mm. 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 Hip hop fulani hivi. Mm.
Kuilainisha kidogo.
mtazamo wa Rasta ni kwamba wanatuingizia vitu vingine kututoa kwenye njia. Kwa hiyo wanaingiza vijana waje kusema sema maneno mengi, kaza suruali iliyobana hivi na hivi, nguo nampenda sijui usiku hivi, kututoa kwenye mwelekeo ambao tulikuwa tunafanya kitu fulani, tunapandisha munkari kwa kupitia mziki.
Okay. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo sikuchukulika na aina ile kwa haraka.
Mm. Okay.
Okay.
Alafu pia katika hali ya usanii wenyewe,
Mm.
Kuna hali ya urahisi wakati mwingine unaweza kukuta katika sanaa kuna picha mtu anaweza akachora picha ya kijiti na kuna mtu anaweza akachora picha ya uasilia.
Mhm. Okay.
Yes.
Ehe, sasa hawa ni watu wenye wanaweza kawa na mapenzi tofauti katika hiyo sanaa.
Mm.
Kwa hiyo hata mimi katika staili za mziki kuna staili naona siwezi kupiga staili nyepesi kama hiyo. Pum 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 pum. No, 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 no. Wakati kuna ubunifu mwingi sana Mungu ameweka kwenye bezi, kwenye solo, kwenye nini, unilimit na kitu kidogo.
Yeah.
Naona watu wasiojua, wasiokuwa machua wanataka kucontrol watu tunaojua.
Mhm.
Kwa hiyo siku give in.
Yeah.
Kama step out sasa hapo.
Niliona huwezi kunipigisha vyombo viwili wakati mziki ni jambo ambalo ni la kimungu, lina wapulizaji, lina sasa
Yeah.
Na kama ukizungumzia roots ni pana, ni inabeba vitu vingi sana kwenye music arrangement, sure.
huwezi ukali square. Yeah. Yeah. Kabisa, kila kitu kipo kuanzia percussions, kama ni drums, kama ni wapulizaji, keyboards, sijui violins, kila
Mm. Mm.
Sure.
kitu, kila
Mm.
Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo Rasta.
kitu. Yeah. Asante.
Kwenye Ukame Sound.
Ndio, ndio.
Mhm. Hapo.
Asante.
Kwenye Ukame Sound mkiwa Bagamoyo chuoni.
Kweli, chuoni Bagamoyo. Kweli.
Nyimbo zipi ambazo mliperform zilikuwa zinapendwa sana? Tutafutie hata mmoja ambao mtu akiona kipindi atakumbuka maisha yale mkiwa
Okay.
Yaani tena sio tu mtu Tito akiona kipindi akumbuke ule ukame aliokuwa nao enzi hizo.
Asante, asante. Kuna nyimbo mbili ambazo yani katika hizi project ninazofanya wakati mwingine nachukua nyimbo za zamani
Mm.
Yes.
Okay.
ya kitu kama hicho, au katika hali ya kusema kwamba nimrudishe Kalikawe featuring kitu kama hicho.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo ziko kazi kama hizo unazosema ambazo nilifanya huko na Ukame Sound, kama kuna wimbo unaitwa Shoka Dogo,
Mhm.
Shoka dogo.
ehe, kuna wimbo unaitwa Good Times, ehe, tulikuwa tunazipiga sana, lakini nazo ninazirekodi tena sasa hivi upya.
Good time.
Unaanza okay, sawa.
Yeah, yani in fact kama huo Good Time nimeshaurekodi.
Mm.
Yeah, sema producer akapata tatizo kidogo pale anapokaa.
Okay.
Na unarekodi live au normal studio kawaida?
Yeah, kidogo ana ni hasa kwenye drums tutafanya programming kwenye drumming,
Okay, okay.
Mm.
lakini kwenye vyombo vingine kama kinanda, bass nini tunapiga
Vitapigwa live.
Live, okay.
wenyewe kabisa live.
Okay.
Yeah.
Mm.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kuna huo Good Time, kuna Shoka Dogo, hizo ambazo ndo nazifanya tena, lakini tulifanya nyimbo nyingi tu kipindi hicho cha nyuma, lakini najua hizo kwa sababu natazamia zitasikika hivi karibuni.
Kwa nini kwenye percussion umeamua kufanya programu wakati wapo wacheza drum
Najua ndio.
Drums wazuri.
wazuri tu kama kina Hussein Masimbi?
Mm.
Asante. Unakuta wakati mwingine ni swala la muda na swala la studio unayoitumia.
Okay, okay.
Ehe, kuna studio nyingine hawana nafasi ya kuweza yeah,
Ku accommodate drum.
Lakini studio kama Waikiki ina sehemu ya kufanya live kila kitu.
kuna hali kama hizo. Yeah, kuna studio, yeah, kuna hata ndio maana nasema kuna kazi nyingine tulifanya live, hata nilivyokuwa ninafanya na Machief Band tulikuwa tuna rekodi live kwa kaka Marlon Linje.
Mm. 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 Yeah, Malinzi.
Yeah, kwa hiyo kuna same studio unaweza ukarekodi
Yeah.
Sisi tukisema kwamba tukupeleke Waikiki urekodi live wimbo mmoja,
live, yeah. Ndio. Nitafurahi sana. Ni baraka sana.
Yaani ni studio ambayo ina kila kitu, kama ni drums, ina piano, ina guitar.
ina kila kitu, drum,
Ni wewe kwenda pale kama na producer wako.
na wapiga vyombo
Naweza nisitoke hapa.
Eh?
Naweza nisiondoke hapa.
Yeah, itabidi siku uende hapo ukaona, sababu nafikiri hiyo point ya kusema kwamba kwenye drums unaifanyia program sidhani
Sawa sawa.
unafanya kwa sababu studio
kama ina sound vizuri. Sababu sasa hivi yani bora kama ni live
Kweli.
iwe live kweli.
recording live mwanzo mwisho.
Ni kweli, ndio maana nasema ni mapambano sana katika haya mazingira.
Yes. Mm.
Yeah, na ndio jambo ambalo nasema BASATA wangekuwa na studio zao wamewekeza.
Yeah.
Ehe, watu mnaenda mnajua nao BASATA wanaajiri mainjinia kwa sababu kuna watu wanasoma pale Bagamoyo
Sehemu fulani kuna kila kitu. Mm.
Yes.
Yeah.
engineering na nini.
Mm.
Yeah, unawakuta pale BASATA studio kama ni taarabu wanarekodi, kama ni kila kitu kiko pale.
Okay.
Najua zamani, sijajua kama mlibarikiwa kuikuta TFC, Tanzania Film Company, walikuwa na studio ambayo ndio tulikuwa bendi nyingi zilikuwa zinarekodi pale.
Mm. Mhm.
TFC.
Sikinde Msondo ya miaka hiyo ya kina wazee baba wa taifa.
Mm.
Yeah. Sasa unakuta tangu kipindi kile kidogo kuna mwelekeo uliingia hapa wa tuseme mseto au kitu kama hicho, mambo yakatawanyika kidogo.
Mm. Okay.
Tuna imani serikali yetu ni sikivu na kupitia Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo wanaangalia kipindi.
Yeah. Kweli, kweli kabisa. Kweli. Give thanks. Kweli nakubali.
Kwa tuendelee kuboresha sisi wanamuziki na imani na
Yeah.
Yeah.
wao watatimiza wajibu wao.
Kabisa, kabisa.
Tupate burudani kati ya hizo nyimbo ambao umetutajia.
Ah, asante.
Kutoka Ukame Sound.
Kame Sound.
Kweli.
Labda nitapiga Good Time.
Okay.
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 Sawa.
It's a party time, everybody. Come and shake your body, yeah. It's a party time. Move your body, shake it, shake it. Come and shake your body, yeah. The time is ready. I wanna see you on the dancing floor, yeah. Don't stay aside and hide. Let's have good time now. Oh yes. It's a party. Everybody, move your body. Come and shake your bodies, yeah. It's a party time. Move your body, shake it, shake it. Come and move your bodies, yeah. The time is ready. I wanna see you on the dancing floor. Oh yes. Don't stay aside and hide. Let's have good time now. Oh yeah. It's a party. Everybody, move your body. Come and shake your bodies, yeah. It's a party. Everybody, shake it, shake it. Come and shake your body, yeah. Give thanks.
Ah,
Kweli good time. Sasa ni good time, eh?
Asante.
good
Yeah, unaitwa Good Time.
Yeah.
time.
Title yani imejidhihirisha kwamba kweli hiyo ni good times.
Asante.
Kipindi hicho mko mkiperform sasa ngoma kama Good Time na nyewe ni UKAME Sound.
Imejidhihirisha kabisa. Ilikuwaje?
Ilikuwaje pale Bagamoyo?
Ilikuwa kazi, ilikuwa kazi.
Kwa sababu hiyo ngoma inataka mtu ambaye ana furaha furaha.
Kwa sababu wakati huo nakumbuka, sisemi kwa ubaya, lakini mitindo iliyokuwa ya wakati ule, kuna mtindo ambao sitaki kutaja kwa jina, lakini suruali ilikuwa unapandisha kidogo mpaka hapa. Sasa kama kakaangu kaka Tito Michael Mwaipopo, maana yeye tulikuwa tunamuita Kanda Bongo Man kabisa.
Yes.
Acha katika hii Good Time. Afu sauti yake fulani nyembamba, basi da yuko pale. Yeah, ilikuwa ni, yani ilikuwa ni nyakati za furaha sana zilikuwa. Pia nikikumbuka tulikuwa hatuna wimbo ambao nakumbuka tulikuwa labda kama ikitokea mahafali hivi tunapewa nyimbo, bwana tungeni wimbo kuhusiana na kuaga wenzenu au vitu kama hivyo.
Okay.
Kidogo zile ndo zinakuwa kidogo nyimbo zimekaa political, lakini nyimbo zetu wenyewe zilikuwa za kuchangamka changamka sana.
Za kupoa poa hapo. Okay.
Nimeambiwa ulikuwa mtundu sana tangu ulipojiunga na chuo.
Yeah. Asante.
Kuna vitu vingi sana vilikuwa haviendi sawa, unajua sound zilikuwepo pale, lakini mlipoingia nyie vitu vingi vilifufuka hasa kwenye upande wa music.
Kweli, kweli. Nakubali, kweli.
Na hamasa ulikuwa unaipata wapi?
Ile hali ambayo nilikuwa nimeshajua huku mtaani tumepitia magumu fulani, kwa nilivyoenda pale nikakuta wanachosema kibovu ni hiki,
Yes.
Ah.
mbona hiki ukifanya hivi tu kimepona.
Mbona kifasta tu hicho.
Kwa hiyo mtaani tunapita kwa magumu zaidi mpaka unafunga na mipira nini.
Wakati huku mtaani sisi tunavinyosha hivi.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nafikiri hilo pia lilinisaidia, ile hali ya kwamba nilikuwa nimeshashiriki kwenye hali ya kukutana na matatizo au changamoto changamoto kwenye bendi ambazo nilikuwa napiga nazo awali.
Okay.
Kwa hiyo kufika pale ilikuwa rahisi kuweza kurekebisha kama anavyosema vyombo viwili vitatu na kuweza kupata sound inayoridhisha kwa wakati ule. Yeah.
RAS GWANDUMI, sasa hivi tutarajie nini kutoka kwa RAS GWANDUMI?
Naam, naam.
Unatoka kwenye familia ambayo marasta mpo wengi kwenye ukoo.
Asante. Kweli.
Na wengi uzuri zaidi ni wanamuziki pia.
Kipaji kipo. Yes.
Kweli. Tulishaliongea sana na baadhi ya ndugu kwenye familia kwamba hivi kwa nini isiwepo bendi ya ndani ya familia?
Yes.
Yeah.
Yeah. Na huo ni mtihani wangu. Sijajua kama kuna ndugu mwingine kwenye familia anajihisi hivyo, lakini mimi huwa nahisi lazima niandae kitu kama hicho.
Okay.
Yeah, na niseme tu Mungu akibariki, nafikiri ni mwakani ndio nitakuwa na itambulisha hiyo bendi ya familia.
Okay.
Okay.
Yeah, lakini sasa mimi mwenyewe nje ya familia nina hizi harakati zangu za kila siku.
Yes.
Ndio hii sasa dada alikuwa anamjibu kuhusu machifu, na tangu nitoke machifu sasa kuna kikundi kingine na kianzisha
Nini kinaendelea?
Okay.
ambacho kinaitwa Bongo Roots.
Bongo Roots.
Bongo Roots.
Bongo Roots, ambapo natazamia tunaweza tukawa mpaka sasa hivi tuko watu kama 7.
Okay.
Okay.
Yeah. Lakini tunaweza kaongezeka. Yeah, bila shaka kwa sababu tunahitaji baadhi ya section kuweza kukava. Lakini hiyo nayo Ni project ambayo niseme ni mpaka mwezi wa 7. Ndio maana nikasema kama niligusia kwamba kama ungenitaarifu mapema ningekuita hata kwenye mazoezi mkaweza kufanya shooting wakati tunafanya setting fulani.
Yes. Yeah. Mnafanya mazoezi, haina shida.
Yeah.
Mimi na mmekuja kwenye showcase, tutapata nafasi pia
Bila shaka
Yeah,
kutembelea.
karibuni sana.
kutembelea.
Yeah.
Yeah.
Karibuni sana.
Hata na imani siku ambayo mnafanya launching, sisi tutakuwepo pia.
Itapendeza zaidi kabisa, bila shaka, bila shaka. Mungu awabariki.
Kwa hiyo hao wengine mkataba wako fresh kusaini mkataba, hawana shida na mkataba.
Yeah. Hawa wengine na kwenye Bongo Roots sasa naweza nikasema ukweli kabisa mpaka sasa hivi hakuna ambaye amesaini mkataba.
Kwenye Bongo Roots I mean.
Okay.
Lakini kwa sababu wakati mwingine niseme shida inaweza ikawa ni mwalimu au hali fulani ikawa imewafundisha watu jambo fulani. Hawa ambao nimekutana nao sasa hivi ni watu wanafanya, kwa mfano ni walimu katika shule mbalimbali.
Okay.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo ni mtu anafundisha mziki shule fulani, mtu anafundisha shule fulani.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo wako katika mazingira hayo, hawachukulii mziki masiara.
Okay.
Wako serious na
Ehe. Yeah, serious kabisa.
Kwa hiyo huna mashaka
okay.
Yeah, sina mashaka nao kabisa.
nao.
Sina mashaka nao kabisa.
Sawa, muziki wa reggae
Ndio kaka.
unakwenda taratibu. Ni muziki ambao haufi.
Kweli.
Upo kila siku.
Kweli kabisa.
Leo hata ukienda kwenye YouTube manini uko tafuta muziki wa reggae unaupata, mpaka current unaupata.
Kabisa, kabisa.
Shida ni video. Wanamuziki wa Tanzania,
Ni kweli.
Quality video I mean. Video wanafanya lakini.
yes. Wanamuziki wa Tanzania mnakwama wapi kwenye kufanya video za muziki wa reggae zenye ubora ambao kwa sasa hivi tunakimbizana kwenye Full HD, kwenye 4K?
Ni kweli. Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye harakati za pamoja na wenzangu katika hizi harakati za kusema kwamba tuweze kuleta hamasa kwenye upande wa reggae music.
Yes.
Kwa hiyo kuna kitu tulikuwa tunaita Bongo Reggae ambacho sasa hivi inaitwa Bongo Reggae and Dancehall, ndio
Yes.
Okay.
imekuwa kuwa Boreda. Sasa katika mkakati ule tulibarikiwa kufanya baadhi ya video, kama labda mliweza kubahatika kuona wimbo unaitwa Afrika Nyumbani, upo YouTube na ni ya kiwango. Siwezi nikajibu kwa wanamuziki wengine, lakini kwa upande wangu changamoto inaweza ikawa sana sana ni
Sawa. Ambao wakati tunamaliza kipindi tutaucheza huo Afrika Nyumbani.
asante. Changamoto inaweza ikawa sana sana ni uchumi kwanza, alafu pia uchumi sasa ni kwa wasanii wengi.
Yeah.
Yeah, unakuta mtu anaweza akafanya kazi studio, hata studio anaweza kawa amesaidiwa, lakini hela ya video ukimwanza kumwambia bwana ni 100,000 au yani 500,000, milioni, mtu anaanza kuona sijawaita performers, sijawaita watu, sijawa dress up, sijawanunulia costume, gharama kubwa.
Anarudi nyuma tena.
Kwa hiyo kidogo inakuwa ina changamoto kwa wasanii wengi. Yeah.
Yeah.
Lakini kwa upande wangu changamoto nyingine inakuwa pia mitazamo.
Okay.
Ehe, kama nilikwambia tulishafanya video fulani ya wimbo mmoja ambao ulikuwa unaitwa Awake, wimbo ambao unapigwa sana redioni.
Yeah.
Lakini kwa sababu video yake ilihusisha baadhi ya vitu, wale watu ambao walifanya ile kazi wakasema kwao haitakuwa vizuri, wanaona kama watahusika katika kesi mbalimbali za kudhalilisha baadhi ya imani za watu.
Okay.
Okay.
Lakini wimbo wenyewe kwa wakati ule tulikuwa tumefanya kuhusiana na mauaji ya albino. Kwa hiyo tulihusisha michezo ya kuigiza ambayo inaonyesha baadhi ya watu kutumia imani kuweza kuingia kwenye jamii na kuleta madhara kwa albino.
Okay.
Kwa hiyo ile haikuonekana.
Okay.
Kwa hiyo unakuta kuna vitu wakati mwingine kama nikasema kuna baadhi ya video hazitoki kutokana na mitazamo, labda jamii haijawa wazi,
Haijawa tayari
Yeah, tayari.
haijawa tayari kuanza kuonyesha vitu
kupokea.
Yeah.
kama hivyo na yeah.
Yeah. Na mimi nafikiri mjomba Tisi, nafikiri hapo kwa swala la rasi hapo.
Ndio.
Sasa nafikiri baada ya Mheshimiwa Rais awamu ya sita kutoa mikopo, tutegemee video nzuri kwa upande wenu.
Ndio, ndio.
Swala la uchumi kwa hao ambao wanasema swala ni uchumi, nafikiri baadhi yao, baadhi yenu,
So pesa ya kuwekeza kwenye mnachokifanya
Kweli.
yes, pesa ishatoka, ipo.
ipo.
Nafikiri ni kufuata procedure za kupata hiyo pesa na kutegemea kupata sasa video nzuri zenye viwango vizuri.
Kweli. Asante. Yeah, hilo ni tuweke matumaini katika hilo.
Yeah.
Nafikiri watu wengi watatumia katika, najua watu wengi wana nyimbo lakini hawana video.
Hazina video. Yeah.
Okay.
Yeah, wana nyimbo, na maana nikasema hata nyimbo zile unakuta studio mtu anaweza akasaidiwa, hajamaliza deni studio lakini wimbo tayari anao.
Wimbo tayari na trend mtandaoni.
Sawa.
Yeah, kuna vitu kama hivyo.
Wanamuziki wengi wa zamani mnakosa kukimbizana na digital platform. Na nyimbo zinatoka lakini hazitembei kwenye digital platform. Sasa hivi soko lipo huko pia kwenye hizi digital
Ndio, ndio.
Kiganjani.
platform, Boomplay,
Ndio, ndio.
Spotify.
iTunes, Deezer, kuweka huko ambao mtu akienda akistream account yako inakuwa siku hadi siku.
Ndio, ndio. Kweli, kweli.
Nini shida?
Inategemea, ndio maana nasema kila kitu inategemea na mtu anavyojipanga.
Okay.
Yeah, ni mtu anavyojipanga kwa sababu hivi vitu vina kote kote. Kwa mfano mimi natumia sana sana SoundClouds.
Okay.
Yeah, ndio site ninayoitumia.
Okay.
Ehe, na nafikiri nikiwa sehemu moja naweza nikamonitor vizuri kuliko unaweza ukawa kila sehemu.
Okay.
Na mi labda nina mtazamo tofauti kidogo.
Yeah.
Sababu ile ni pesa kwenye
Yeah.
Yaani hautaki pesa kuiona kila sehemu.
kupanda kwenye hutaki kuiona pesa kila sehemu, yani iingie kwenye inputs tofauti.
Sijaelewa.
Ndio maana nasema kuna hali ya kwamba una make mimi nachukulia kwamba unatumaini hilo kwamba pesa itaingia.
Yes.
Lakini je, watu wangapi? Kwa sababu naishi katika maisha ya kweli, nisiseme kwa utani au siwezi kusema kwa kudhalilisha watu.
Yes.
Yes.
Lakini mimi nawajua watu kabisa ambao wanakuja kwa misaada mbalimbali na wapo kwenye kila platform. Kwa hiyo ndio maana nasema mazingira ya maisha ni very tricky, ni mtu unavyojipanga.
Yes.
Ehe, siwezi nikatoka kwenye kila site kabla sijawa tayari.
Okay.
Ehe, ndio maana natumia site ambazo naweza ni, lakini
Nakuelewa.
Kuzimonitor wewe kwa muda wako.
yeah. Ehe, unaona kwa sababu msanii ni ndoto unavyotaka kuiwakilisha. Kwa nini mtu unataka kusema kwamba kwa nini lazima uwe na wapulizaji? Si unaweza ukapata mpiga keyboard tu akapiga ta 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 ta.
Yes.
Unaona? Lakini kwa mwingine anaona hata ule uasilia wa trumpet.
Lazima nimtafute uhalisia, nisikie trumpet ikilia.
Ehe. Trumpet ile ni uhalisia ambao una vibration ambayo si sawa sana mtu akipiga kwenye kinanda au anaweza akakaribia, lakini sio ile asilia. Kwa hiyo niseme labda mimi najua wasanii wengi wapo kwenye hiyo mitandao. Ndio maana nikasema mimi natumia sana sana SoundCloud tu. Yeah, si kwamba sitaki pesa.
Haujawa tayari kwenda.
Ehe, lakini na unakuta wasanii kama naweza nikasema kama mimi na wengineo, bado hakuna mtu aliyekuja akawekeza kwetu akasema hivi ngoja nione Gwandumi ana kipaji gani.
Okay.
Bado hajatokea mtu huyo wa kutuchimba kusema
Sasa mi nafikiri ungesema sasa na wewe uwe kila sehemu grass, kila sehemu, maybe huyo mtu ambaye unataka aje kuwekeza kwako na yeye hajaangalia SoundCloud, angeangalia Spotify angekuona kule.
ndio.
Unaona kama hiyo ni chance.
Sasa katika hilo, asante kwa hilo, ni nafasi, lakini pia ni swala la kusema kwamba maanake nafanya na watu mbalimbali. Unaweza ukakuta mimi mwenyewe naweza nikawa mimi kama mimi siko sehemu, lakini niko sehemu na mtu mwingine nishirikiana naye
Okay.
Okay.
kwenye wimbo fulani, nipo kule. Kwa hiyo nasikilizia pia naona
Okay.
Aha, kwa kumbe kuna pesa ambazo ziko pembeni lakini na yeye pia
Sawa.
ehe, unakuta kuna kama nilivyokuambia nimefanya na watu kama True Elements, sijui akina nani, kuna kazi zipo umefanya na watu wengi ya.
unazisikilizia. Okay. Universal Players. Okay.
Lakini bado unakuta kuna ugumu sana.
Sawa.
Kuna ugumu sana. Yaani kwa wasanii wa hapa naweza nikasema ili uweze kuona sanaa inalipa ni lazima upate kwanza watu wawekeze na upate maonesho yanayolipa.
Watu wawekeze. Sawa.
Okay.
Kwa sababu maonesho mengi tumefanya, yani maonesho kabisa ni mengi, lakini tunaondoka pale hamna kitu.
Je, lakini nyewe kama wanamuziki wa reggae mpo tayari watu kuja kuwekeza kwenye muziki wa reggae?
Lakini ni kwa yale mapenzi ya ule mziki.
Inawezekana pia hamko tayari.
Sasa yes, harakati zenu kama haziwaruhusu kufanya hivyo vitu.
Unajua, yeah. Na ndio maana nasema kuna changamoto mbalimbali.
Okay.
Kwanza kuna swala la mtu anaweza kaona reggae marasta bwana wana mambo yao. Fireburn Babylon wanaweza kaitaita mambo hayo, alafu sasa kuna vitu kama hivyo pia, lakini kwa upande mwingine ya katika taswira nyingine ni mziki ambao mtu kama atakuwa na yani hali ya kutaka kumchimba msanii, kwa sababu reggae si kitu cha kusema kwamba utawekeza kwa ajili ya hit fulani fulani.
Yeah.
Okay.
Mara nyingi wasanii wa reggae ni watu mara nyingi wana kazi nyingi, ni mtu ana productions na productions.
Yes.
Kwa hiyo atokee mtu au lebo ambayo inaweza ika, ndio maana naweza hata wanaulizaga watu, mnafikiri kwa nini atokee Lucky Dube mwingine?
Okay.
Wewe jiulize kwa nini atokee Lucky Dube? Unataka kusema South Africa hakuna wapiga reggae?
Kabisa. Kwani atokee Bob Marley mwingine?
Kwa hiyo kuna kuwekeza kwa nguvu ambako kutamfanya mtu bam awe pale.
Simame sasa wake.
Ndio hapo hatujapata bado.
Ras Gwandumi, tuna mengi ya kuzungumza.
Yes, I. Kweli.
Mimi
Yeah, kwa leo
Kweli.
nafikiri hii part 1 tuishie hapa kwa
tuko na legendary.
Asante, asante.
sababu ya kipindi chetu, lakini na imani tutapata na wasaa mwingine.
Part 2 ikianza Bongo Roots.
Bongo Roots ikianza tutafanya part 2.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na tunaweza tutapata session moja ya live hivi kidogo tusikie Bongo Roots quality ya aina ya muziki ambao mnafanya.
Nitafurahi sana. Kabisa, kabisa. Ningependa hata ningeweza kama ningekuwa nimejipanga vizuri, ningeweza hata kukurushia.
Yes.
Nafikiri nitakurushia wimbo uweze kusikiliza baadhi ya kazi ambazo Januari hii tulikuwa tunahangaika nazo au Disemba, Januari.
Haina shida.
Yeah.
So
Wasiliana na huyu dada, amekupa ofa ya kurekodi.
Asante sana.
Anataka ila anataka live.
Live.
Kabisa.
Anataka live.
Na ndio humo mimi nilimo.
Sawa.
Yeah. Ndio humo nilimo.
Sisi tunakushukuru sana kwa time yako.
Mimi pia nashukuru sana jamani.
Unapatikana Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, Ras Gwandumi.
Yani, kweli Ras Gwandumi. Yeah. Twitter Ras Gwandumi.
Okay.
Facebook Ras Gwandumi.
Sawa.
Yeah, Instagram Ras Gwandumi.
TikTok?
Ah, huko bado.
Kwa nini?
Kila marasta huwa
Nataka nisikie sababu yake ambayo yeye inamfanya asiwe TikTok.
Bado hakujawa serious.
Asante sana Ras Gwandumi.
Asante sana, mimi nashukuru sana pia.
Sawa. Mtazamaji wa Showcase, tunakushukuru sana.
Yeah, nashukuru
Tulikuwa na Ras Gwandumi, miongoni mwa makaka marasta, anatokea kwenye familia ya muziki, mtoto wa profesa.
Kaisi.
Nyuma yake kuna wanamuziki ambao wanamzunguka na tunatamani tuone siku moja bendi ya ukoo wakifanya kitu fulani hivi kizuri.
Yani, ukimaanisha Sha pembeni, Ras.
Sha naye awepo pale.
Arudi naye kwenye muziki sasa.
Sawa. Mimi naitwa Timothy Chelula na kutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea kutoka hapa UTV. Unaweza kunifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram, natumia Timothy Chelula, Twitter, Facebook pamoja na YouTube. Nenda ka subscribe kwenye YouTube kwa kutumia Timothy Chelula.
Yes, just we IK the host, nicheki Instagram kama IK the host, Facebook Irene Lawrence Haule. Tukutane showcase ijayo. Merci beaucoup.